Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwe, mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali, inapatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766233308. Napima kabla kumpa mgonjwa tiba aina yote, namfikia mgonjwa ma mgonjwa anafika ofisini kwangu. Usife maskini, ukifa maskini umechagua mwenyewe, wala usiteseke na maradhi mashida yoyote. Usikose kupata pete zangu, usikose kupata viumbe vinakupa unachotaka kwa muda wa siku moja bila kafara wala masharti yoyote. Tusome ndugu zangu, tuepuke elimu, tuepuke mihemuko kwenye elimu ya tiba. Elimu ya tiba ni ngumu sana. Tuandae dawa kitaalamu, tuepuke sana dawa za kununua, tuepuke sana dawa za kununua, tuepuke sana kutumia vitu ambavyo hatuna hakika navyo. Usikose kupata mafuta yangu ya Anuru, usikose kupata mafuta yangu ya kaka kuona, usikose kupata mafuta yangu ya ngekewa, usikose kupata mafuta yangu ya wanyama, usikose kupata mafuta yangu ambayo yanakupa mvuto wa kutosha na kadhalika. Elimu ya tiba ni ngumu sana. Elimu ya tiba ni ngumu sana ndugu zangu. Inshallah. Ninaagiza pete, nimetoka kuagiza kama saizi, nimerudi saizi inshallah. Kwetu Mwanza kuna mvua. Pete nimetoka kuagiza zinakwenda Kenya na kadhalika, alhamdulillah. Kwa hiyo ndugu zangu ambao mliniagiza mzigo, nimetoka kuagiza leo, alhamdulillah, nadhani mtaupata ndani ya siku moja ima mbili. Kwa hiyo inshallah pete zenu nimeshaziagiza leo, nimetoka kuzituma inshallah. Leo nipo na somo la uchawi. Kitaka kuua uchawi ndani ya mwili, ima mji au eneo lako. Pima kwanza, jiridhishe ni uchawi, ikiwa ni mwili ima mji wako. Baada ya hapo, chukua kimvuli cha sehemu husika. Baada ya hapo, chukua mkomekome, kisha chukua nzamira nzovu, kisha chukua mkonola, kisha chukua kibugebuge. Vyote hivi ziwe original, usinunue dawa za madukani. Hizi dawa zote ndugu zangu, mimi huwa naandaa dawa ambayo natulia masomo, nimeshaiandaa. Naagiza sehemu nyingi tu dawa zangu ambazo inshallah nimeshaziandaa na watu wanatumia, wanapata majibu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Baada ya hapo, dawa zako hizo ziwe za unga, utatwanga vizuri za unga, changanya na hicho kimvuli husika, kama ni mji ima kama ni nyumba, kama ni nyumba au kama ni wewe mtu. Baada ya hapo, utachukua damu ya kuku mweusi, unachinjia hapo kwa manuizi. Dawa yako unachanganya vizuri na kuwa alafu unaanika inakauka, unaenda kufunga kwenye funga kwenye kitambaa cheusi, unakwenda kuzika makaburini siku 4. Ya tano unatoa dawa yako iko tayari. Utaigawa mara tatu hiyo dawa. Sehemu ya kwanza utapika mfuke na kukoga. Sehemu ya pili utakoga tu ya kukoga. Alafu ya tatu utaweka kwenye mafuta kidogo. Ndugu yangu, ingine utakuwa unakunywa nusu nusu kikombe cha kahawa. Hii ni hatari sana. Kama ni kwenye mji unamwagia tu yote kwa pamoja kwa wakati mmoja, kila siku kutwa mara mbili, na kunywa kila siku kutwa mara mbili mpaka dawa itakapokwisha. Haitakwisha dawa, ushapona kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Cha msingi pima, fuata utaratibu, fuata maelekezo ya tiba ili upate faida. Usifanye tu haraka haraka. Elimu tiba haitaki shortcut wala haraka haraka ndugu zangu. Elimu tiba ni kazi ngumu sana sana sana. Inshallah.